Ewe tu.
Nini?
Ewe.
Ona ndiye fiki sasa. He? Kondo umekasirika shoga yangu. Haki ya Mungu yani Skola jamani ni mshamba sio mshamba wapi jamani? Ah, anatuaibisha atuambie.
Yeah? I wonder.
Bana unalia.
Amna mwanangu, lala sawa. Hakuja kucha, lala sawa mwanangu.
Mke wangu. Nataka niwahi niende kazini sasa hivi. Kwa hiyo nipigiwa simu hapa na bosi wangu. Tufanye upesi. Nuru anaendelea? Bado amelala. Sasa tuenda pale kwa Deli pale. Tutachukua kila kitu afu baadaye jioni tutakuja kuchukulia sawa?
Yeah. Ay, ay, ay. Ila moyo kichaka, nalia, nalia mimi, naumia, naumia yani, ah, nalia, nalia mimi, oh, naumia, naumia yani, moyo kichaka. Alichola picha yake kwa kiganja, akasema nanipenda, hivi leo umekwenda, so sawa. Hivi nani atanifuta machozi, anitoe kwa njozi? Nina maumivu ya mapenzi, minasema siwezi.
Skola mimi naondoka zangu bwana. Maana muda wote toka nimefika hapa nikikuuliza unalia nini uniambie, unalia nini uniambie. Ah, mimi na mambo mengi bwana.
Subiri.
Sasa ndio uongee.
Yaani unajua leo asubuhi nilikagua simu ya mume wangu. Yaani sielewi, sijui ni pepo, sijui kushikaga simu yake usema ukweli. Leo ndo mara ya kwanza nikashawishika kwa sababu password yake mara nyingi huwa anatoa namuona. Yaani sijaenda hata mbali yani. Nikaingia tu kwenye message, ile message ya kwanza tu. My love.
We. Mwana kwa abanyakiosa one. Aya shoga yangu.
Yaani hiyo ni message ndo nimepokelewa nayo. Nikasema ngoja niingie. Yaani kama vile mwanamke ambaye sio mahusiano ndo yameanza, yani yalikuaga toka huko, yani kiasi kwamba sasa wanamisiana. Yani nimekumisi, nimemisi hubalakwe kama hivyo ndo walivyoandikiana.
Aya shoga yangu. Kiko wapi? Yale yote ambayo nilikuwa nakushauri. Shoga yangu, jiongeze hapa mjini. Usishikilie kitu kimoja tu shoga yangu wewe. Wenzako wakiwa na ndoa wanakuaga na kidumu pembeni. Aya sasa mwenzako kaamua kujiongeza huyo. Na ndio umeona meseji hiyo moja wewe mwanamke. Na je kama na wanawake wengine huko? Hey.
Ndio maana nataka tu niondoke, nibebe vitu vyangu niondoke, natamani hata asinione, yani niende mbali. Hivi kweli kwa hii hali tunaopitia mume wangu mimi ananichiti kweli? Magumu tunayoyapitia tu, kama juzi mtoto mpaka anaumwa, yani Hakali hakaongei.
Hivyo Skola unaongea nini wewe? Eti uondoke. Shoga yangu hapa mjini. Ni hamna kuondoka. Si unanielewa? Umeshaona meseji kama hiyo shoga yangu? Ni kukiamsha tu. Yaani hapo da ni kukiamsha. Yaani kwanza ningekuwa ni mimi tu sa mimi. Sasa mpaka hivi mida hii tunavyoongea. Ha! Mimi nahisi mtaa mzima ungekuwa mnajua kama Tusa kamfumania mume wake. Ha!
Na mimi naondoka tu. Wala sitaki ukorofi na yeye, sitaki ugomvi na yeye. Siwezi.
Eti mimi naondoka. Mimi naondoka, sijui mimi siwezi ugomvi na yeye. Wewe Skola. Tulitoka Mbeya tulikuja hapa mjini tulikuja kutafuta shoga yangu. Kila siku waga nakukumbusha, kila siku waga nakukumbusha shoga yangu. Jaribu kujiongeza, uone mimi mwenzako. Mimi mwenzako mume wangu sio kwamba simpendi, nampenda sana, lakini nimeamua kutafuta na wapembeni kwa ajili ya msaada. Kila siku ulikuwa unalia shida, oh sijui mume wangu, kumbe hela zote anamalizia kwa huyo mwanamke wake. Sasa hapo shoga yangu cha msingi ni kukiamsha tu, hamna lingine hapa.
Nikiamshiki nini sasa?
Eti kukiamsha kinini? Yaani hapo msubirie mume wako akirudi tu kutoka kazini, cha kwanza kabisa unampokea. Yaani una wewe cash cash, si unanielewa?
Unajua sisi kwetu uruhusiwi kukagua simu ya mwanaume.
Hey, hey.
Akiniuliza nilikuwa nafanya nini kwenye simu yake na kati kila mtu ana simu yake, mimi nitajibu nini?
Skola, hebu punguza upole.
Mimi nishaona kabisa kwamba sifai kwenye maisha yake tu.
Punguza upole. Punguza.
Sasa kuna haja gani ya kuleta fujo? Mtu ambaye hakutaki ameamua kuwa na mwanamke mwingine. Ananijoki tu mimi humo ndani. Sasa si bora niondoke hata bila kumwambia. Kwa sababu hata nikiondoka hawezi kuumia, si anaye mwanamke mwingine.
Hivi unachokiongea unakisikia wewe? Shoga yangu, kumbuka yule ni mume wako wa ndoa. Mmefunga ndoa kanisani, si unanielewa? Unataka kuachia hao wajinga wajinga wengine au malaya malaya huko nje. Shoga yangu, hakuna kuachia. Hapa sasa akirudi mume wako, yaani sio nikwambie nini, sio nikusogelee mpaka hapa ndo utaniona vizuri. Nataka uniangalie hivi. Skola, sisi wanawake wa Mbeya hatuko hivyo. Si unanielewa? Sasa wewe ndio unataka sasa kutufilisha. Hapa cha msingi na cha sekondari cha kufanya. Mume wako akirudi tu shoga yangu, unamuamshia, yani ile mtiti, yani akueleze huyo ni nani. Sio unanielewa wewe? Maana wewe kichwa chako kigumu sana wewe kuelewa.
Lakini kama ongea point hivi, sometimes kukimbia tatizo na wenyewe ni ujinga.
Tatizo lako wewe kila siku mimi kila nitakachokiongea unanionaga mimi sina akili. Mimi siku zote naongeaga pointi.
Sasa ngoja arudi.
Sasa
Atanipeleka huko kwa Kimara chenzie.
wewe Skola, hapa penyewe kwanza mimi naona kama nimepoteza muda wangu mwingi shoga yangu. Hebu ngoja kwanza mimi niwahi. Nitapigiwa simu hapa sasa hivi. Sina hizo 2000 mimi za nini hizo? Za fine kwenye vikoba. Haya baadaye na kesho nataka matokeo niambie.
Sawa tu tata mjaongea vizuri. Yaani kugo juu juu wewe naye. Namsubiri hapa hapa mshenzi huyo. Aniambie huyo vi ni nani?
Yaani tunakosa mpaka hela ya kula humu ndani. Mtoto anaumwa anahangaika mwenyewe, kumbe ana ujasiri wa kuchiti. Mungu wangu. Na mbona urudi utulize hii jazba nilionayo moyoni? Nahisi nitakuwa. Rudi nakwambia, nitakunyonga. Mimi sio wa kufanyiwa hivi na wewe. Na maisha yalivyo magumu hivi. Sistahili haya mimi.
Nuru, mama yangu. Upo? Mwanangu, mbona leo hata hunipokei? Ujambo?
Jambo.
Mbona huniamkii?
Shikamoo baba.
Maraba. Mbona umekuwa mnyonge sana? Umekula? Haujala?
Mama hajapika.
Mama hajapika? Oh, maskini. Yuko wapi?
Ndani.
Yupo ndani. Oh. Njoo binti yangu. Unajisikia vibaya? Mke wangu, umeshindaje?
Mke wangu, sina kusalimia. Mbona hutaki kuniitikia? Mmeshindaje?
Salama.
Makubwa. Wale wote mko tofauti. Kuna shida? Skola, nimeongea na Nuru. Kaniambia hajatangia asubuhi. Ni kweli?
Ndio ajala.
Wewe Skola. Wewe si nimetoka hapa asubuhi na kuambia kwamba ukiamka uende kwa Devi, uchukue kila kitu, nitafika nalipa. Sio wewe?
Kwa mimi ndo wa kukopa kila siku, si ndio? Au wengine wao hawastahili kukopa, ila mimi tu na mwanangu ndo tule vya kukopa kila siku.
Wengine wakina nani? Skola, umeanza kusikiza maneno ya watu. Ndoa haijengwi na watu, Skola. Ndoa inajengwa na mke na mume peke yake. Sasa kama umeanza kusikia maneno ya watu huko mtaani, wanakushauri ujinga na upumbavu, wanakuharibia. Mwanamke mpumbavu huivunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Hebu kuwa makini. Nani anakushauri ujinga na upumbavu huo?
Naomba simu yako.
Shika.
I wonder.
Ni nani?
Kwisha wewe.
Kwisha mimi.
Kwisha kabisa.
Potelea pote.
Kufa mbari ya manji.
Kufa mbari punda milia.
Nuru mwanangu. Nenda kacheze nje mama, sawa? Kacheze na kina Diana, sawa? Mke wangu.
Ni nani? Na uniambie, je, na yeye huwa anakopa kama mimi?
Skola, sikiliza. Kweli huyu V, nisikize Skola. Huyu V ni mdada ambaye anauza genge kule Machokodo. Ndo mtu ambaye naenda kukopa kwake nyanya na vitunguu. Ni kweli anataka kimapenzi, lakini nimekuwa nikimkataa mara zote. Na sijajua kwa nini ametuma SMS kama hii.
Hivi unajua lakini tulikotoka, si ndio?
Okay. Skola, naelewa sana.
Yaani Kalisi, navumilia kila kitu humu ndani.
Shit.
Navumilia hali yako ngumu. Sijawahi kukufosi hata siku moja. Unahisi mimi siwezi kwenda kutoka na mwanaume mwenye pesa?
Skola, nisikilize.
Hivi kati yangu mimi na wewe ni nani alipaswa kuchiti? Ni nani alipaswa kuchiti?
Skola, kweli kabisa ni sema ndio vile siwezi kukuelezea lakini ukanielewa, lakini ukweli kabisa sijawahi kutoka naye kimapenzi hata mara moja.
Na bahati mbaya mie kupendwa na wewe, na bahati mbaya mie kupendwa na wewe. Moyo, moyo unauma, moyo, moyo unauma.